Niko vizuri, unaona mnyama aliyemvaa.
Okay, mwenzio katoka kuisifia Yanga matokeo ambayo ameyapata leo.
Niko bomba ni. In short washikaji wako vizuri. Ya chama chetu cha soka akipo poa. Mimi naitwa Ali Senzia, naishi maeneo ya Vingunguti ila ni mwenyeji wa Kilimanjaro. Kihalisia kabisa familia yangu kama sasa hivi wanasikia kwa TV. Naitwa Ali Suleiman au Eliakiri Suleiman, naishi Kilimanjaro. Ila kwa Dar es Salaam moja kwa Ali Senzia kwa baba mdogo. Sawa. Lakini in short kwa mpira wa leo, kwanza siwalaumu hata wale Big Stars Singida. Wala klabu yangu wala kocha wangu simlaumu. Na walaumu kamati ya masaa 72 na TFF. Mpira wetu hawezi kufika mbali kwa staili hiyo, kwa sababu kama toka siku Yanga alichana Simba, hata Mourinho alishawahi kukataa kupewa mkono. Messi na Cristiano, Cristiano kumpa Messi mkono, Messi akafanya hivi, hakufungiwa. Light it at the end, ulikuwa unajua mwisho wake. Ina maana wale watu wangefungiwa. Lakini kwa sababu ni mambo ya chuki zao binafsi. Kuna watu wamesha klabu kwa klabu, yani klabu hii moja ila hawajapewa adhabu yoyote. Mpira wetu kwa staili hii hatutoboi kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba okay fine hawajasalimiana. Sasa 72 toka siku Yanga amecheza na Simba ni leo. Yanga amecheza mechi ya kimataifa. Simba acheza mechi ya Mtibwa. Ni karibu siku 8. Yanga anasafiri yuko Tunisia. Na wapongeza kwanza kushinda Yanga kwa sababu mimi ni Simba, lakini ile kuzodoana sio mbaya. Tutaka wajitahidi at least wafike, sababu hata target ya GSM ni kufika kuqualify alipofikia Simba, walipofungwa Simba goli 5, goli 5 mara mbili, Simba alijifunza kitu. Sawa. Before the sometimes tujifunze kitu leo hii. Sawa. Sasa unamfunja kumfungia mtu jana kwenye michezo,
Unataka useme Simba bila Chama haiwezi kushinda?
Simba bila Chama inashinda. Sawa.
Ila
Target yetu wala sio bila Chama. Kwa sababu kabla ya Chama ashakaa sana benchi, hata alipotoka kule ni Morocco, lakini bado Simba ilipata matokeo. Lakini kilichokuja kutokea kwa juzi au jana, TFF na bodi ya ligi kwanza wakawa wajitafakari kwa sababu moja. Toka siku mechi imechezwa kuna karibu ya siku 4 mbele. Leo hii unawafungia watu kwa sababu zipi? Ni fair play. Kama ni kuwafungiwa, angetakiwa afungiwe nani? Nani huyu akayoke tu nani jina lake sijui vizuri yule, mechi ya Simba na Yanga. Itakuwa afungiwe kwa sababu kihalisia itakuwa Sakho apate kadi nyekundu. Lakini zile hazikuangaliwa before tuje kurudi kwenye mechi ya KMC na Yanga. Tuta faulu unaweka tuta. Mmekaa mna discuss zaidi ya siku ngapi? Yanga yuko Tunisia. Simba kocha ameshafanya pre-season. Yaani mazoezini wao kwa uwanja wa Mo Arena Simba Bunju. Ashajua hii ndio kocha yangu first 11. Yaani asubuhi siku ya mechi unatangaza kwamba huyu mtu hatocheza au baada yani kama ni leo kesho mechi ndio mechi. Huu ni uhalisia wa mpira. Hatuwezi kupata wachezaji bora kwenye ligi yetu zaidi kuviangusha vilabu kwa manufaa ya vichenchi. Hatufiki mbali.
hamfiki mbali. Neno moja la mwisho kwa mwananchi, leo ameshinda.
Wananchi kwanza niwapongeze mimi kama Simba kwa sababu moja tu, wao walikuwa wanazodea kwa goli 5, lakini tujifunza kitu kwa kufa goli 5. Leo hii wamejifunza kitu. Sio tuliwashangaa, unamtoaje na Faisal Salum kumtoa namba 10 dead ball, unamrudisha namba 6. Why? Lakini leo hii wameonyesha kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Mimi kama wa Simba, yaani unapozodolewa ndipo wao wajifunza, wataweza kitu cha maisha baadaye. Maana yake sasa hivi mataifa mengi yakibia Tanzania kusajiliwa kwa sababu tayari kumbe kuna kitu. Lakini mwanzoni walikuwa wanakataa Tanzania kwa sababu kuna mpira gani? Lakini leo hii angalia Namungo wasajili watu wanakimbia Namungo, kia Saido wanatoka huko Uganda, si Mazembe wanakuja kina nani kina Kisinda. Leo hii tayari taifa letu lishakuwa ni kubwa. Sawa. Kutoa wazi wa mpira, kutoa nafiki. Ila hao wachambuzi hawajitambui na wenyewe.
Shukrani.